Asante.
Kama wachezaji mmejiandaa namna gani au mna discuss vitu gani kwenye vichwa vyenu kuelekea mchezo wa kesho?
Kikubwa kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hapa salama na nashukuru mazingira hapa ni mazuri. Kwa kikubwa sio wachezaji tulivyojiandaa, kwanza cha msingi pointi 3, na pia tumetuma ushindi kutoka kwa mashabiki zetu pamoja na timu. Pia tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho.
Okay, karibuni kwa maswali.
Mchezaji, uliangalia mtani wako alidraw game iliyopita, na pia wakati uliopita kuna yeye alidraw game iliyofuata, ulikuwa unatafuta point 3 ili iweze kumpita kwa pointi nyingi, lakini wewe ilifuata ilidraw. Tunazungumzia game ya kesho ambayo ni ngumu kwa sababu Pamba na wenyewe wanatafuta point 3 muhimu ili kuweza kupata nafasi nzuri kwenye ligi kuu. Na wewe pia unatafuta point 3 muhimu ili uweze kumpita mpinzani wako pointi nyingi. Unazungumziaje hiyo kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa msimamo wa ligi jinsi ulivyo, sisi tunaangalia kwanza mechi zetu. Yeye anacheza mechi zake na sisi tupo katika mechi zetu, na kwenye ligi timu zote zimejiandaa vizuri na hakuna mchezo mrahisi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ushindi zaidi, au mengine atajua yeye kwanza.
Okay. Swali lingine?
Sasa mara nyingi mentality ya wachezaji wengi wa mpira wa miguu ni kwamba mechi iliyopita ikiwa mmeshinda kwa ushindi mkubwa, mechi inayofuata mna relax, hasa hasa mkicheza na timu hizi ambazo ni kwenye rank ni ya kawaida. Vipi nyie pia mna mentality kama hiyo kuelekea mchezo wa kesho?
Mpinzani wetu sio kwamba ni mbaya, mpinzani wetu ni mzuri na pia yeye pia anataka pointi 3 kwa ajili ya kuweka mazingira sawa katika timu yake. Alafu na pia sisi tupo katika mbio za kuelekea kwenye ubingwa, hakuna mechi rahisi, na pia tumejiandaa vizuri kwa hali na afya ili.